Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Tulifikia katika mlango wa sunna za sala, na sunna za sala tuliambiwa ziko za namna tatu. Kuna sunna za sala kabla ya kuingia kwenye sala, hizi tuliambiwa ziko mbili, na kuna sunna za sala baada ya kuingia kwenye sala, nazo tukaambiwa ziko mbili. Na baada ya hizo kuna sunna ambazo zinaitwa hayati, hayatu sala. Naona tulifikia hapo. Sheikh anatuambia wa hayatuha 15 khaslatan, sunna ambazo ni hayatu salati ziko 15. Rafu al-yadaini inda takbirati al-ihram, ya kwanza ni kunyanyua mikono miwili pale tunapoleta takbiratul ihram, wa inda rukui waraf'i minhu, na tunanyanyua mikono miwili wakati wa kurukuu na pale tunaponyanyuka kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, nayo ni sunna ambayo ni pambo la sala. Wa wad'u al-yamini ala shimali, na kule kufunga sala unaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Watawajjuhu, tukaambiwa katika sunna ambazo ni hayatu sala ni kule kusema dua ile maarufu, wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa muslima wama ana minal mushrikin. Walisti'adha, na kusoma a'udhu billahi kabla ya kusoma suratul Fatiha ambayo bismillah ndo aya yake ya kwanza. Kwa hiyo tunaanza na a'udhu alafu bismillah ambayo ndo aya ya kwanza na kumalizia sura. Kwa hiyo kule kusoma a'udhu ni sunna katika hayatu sala. Waljahru fi mawdhi'ihi, na kule kusoma sura kwa sauti, mahala pa kusoma kwa sauti, kule kutoa sauti ni hayatu sala. Walisraru fi mawdhi'ihi, na kule kutoa kusoma sura kwa siri, kuificha pale mahala tulipoambiwa ifichwe, pia kitendo hicho ni sunna katika hayatu sala. Nadhani hizi tulifikia hapo. Wataaminu, katika sunna ambazo ni mapambo ya sala, taaminu ni kusema amin baada ya kumaliza suratu Al-Fatiha. Wa qira'atu surati ba'da al-Fatiha, pia ni sunna katika hayatu sala kusoma sura baada ya kumaliza alhamdu. Hii taamin, kusema amin baada ya alhamdu, ameitolea maelezo yake hapa. Ma rawahu al-Bukhari an Khabbab radhiyallahu anhu Waqad sa'alahu sa'ilun akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi dhuhri wal asri qala na'am. Kuna hadithi ambayo ameitoa Bukhari kwenye kitabu chake, inatokana na sahaba Khabbab radhiyallahu anhu. Khabbab aliulizwa na mtu, waqad sa'alahu sa'ilun, kuna mtu alimuuliza Khabbab, na Khabbab alikuwa ni sahaba, aliishi na Mtume. Kamuuliza, akana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqra'u fi dhuhri wal asri, hivi Mtume alipokuwa anasali sala ya dhuhuri na alasiri alikuwa anasoma sura? Qala naam. Khababu akajibu ndiyo, alikuwa anasoma sura. Qulna, tukasema, bima kuntum taarifuna dhalik, kama sisi tumefundishwa adhuhuri na alasiri kimya, hapasomwe kitu, wewe unasema Mtume alikuwa anasoma, mlijuaje? Khababu ndo akasema, qulna, hata sisi tuliuliza au tuliulizana, bima kuntum taarifuna dhalika, mulikuwa mnafahamu vipi kuwa Mtume anasoma? Qala bitirabi lihiyatihi, tulikuwa tunamuona akiwa mbele yetu, taya zake zinatikisika. Kwa hiyo muda wa kusoma alhamdu tunajua kasoma alhamdu, na sisi tumesoma alhamdu. Baada ya kumaliza alhamdu bado anaendelea kusema, ingawaje hatusikii sauti, lakini tulikuwa tunamuona taya zake zinatikisika, kwa maana anasoma. Warawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, pia wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim, hadithi iliyosimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu akisema, fi kulli salatin yuqra'u, kwenye kila sala katika sala tano basi panasomwa, baada ya Al-Fatiha kuna na sura inasomwa. Fama asma'na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama asma'nakum, chochote ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatusikilizisha na sisi tunakusikilizisheni. Wama akhfa anna akhfainakum, na kile ambacho Mtume alikuwa anatuficha anafanya kwa siri, na sisi ndo tunakificha tunafanya kwa siri. Kwa hiyo tunavyofanya ndivyo tulivyomuona Mtume. Hiyo ndo hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Hadithi hii kwenye kitabu cha Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Salah, kwenye mlango rafu albasari ila al-imami fi salah, maamuma kumtazama imamu ndani ya sala. Huo ni mlango kwenye kitabu cha Sifatu Salah cha Bukhari, maamuma kumwangalia imamu akiwa kwenye sala, kwamba hawa masahaba akina Abi Huraira wanasema baadhi ya mambo walikuwa wanajifunza kutokana na kumwangalia Mtume katika visomo ambavyo wanavifanya siri, walijua anasoma kwa kumwangalia taya zake. Na akasema Abu Huraira, fama asma'na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kile ambacho Mtume alikisoma tukasikia, alichotusikilizisha, asma'nakum, na nyinyi tunakusikilizisheni, yani tunasoma msikie. Wama akhfa anna, na kile ambacho Mtume alituficha, alikuwa anasoma kwa siri, sisi hatusikii, akhfaina ankum, na sisi tunakisoma kwa siri kisisikikwe. Al-Bukhari, hadithi hiyo iko kwenye kitabu cha Bukhari kwenye Sifatu Salati, babu rafi al-basari ila al-imami fi salah, kwenye mlango wa maamuma kunyanyua macho yake kumwangalia imamu ndani ya sala, wa babu al-qiraati fi al-fajri, na pia hadithi hii inapatikana kwenye mlango wa kisomo kwenye sala ya alfajiri. Rakmu nambari ya hadithi ni 713 na 734 kwa Bukhari. Na kwa Muslim hadithi hii inapatikana kwenye as-Salah, kitabu Salah, babu kwenye mlango Wujubu qiraati al-Fatihati fi kulli rak'atin, wajibu wa kusoma suratul Fatiha kwenye kila rakaa. Kwa hiyo kwenye sala ya rakaa nne, kila rakaa alhamdu ni lazima isomwe mahala pake. Kwa Muslim hadithi hii ni nambari 396. Walam yanquli sahabatu radiyallahu anhum aljahra fi ghairi tilka almawadhi'a, masahaba hawakutunukulia maelezo au hadithi inayozungumzia kujihirisha kisomo kwenye mahala zaidi ya humu tulimotaja asabiki, ambayo tumetangulia kukutajieni. Lam yanquli sahabatu, hawakunukuu sahaba, yani hawakutokea kumbukumbu ya maandishi radhiallahu anhum, aljahru fi ghairi tilka almawadhi as-sabiqa dhikruha, kujihirisha kisomo kwenye mahala zaidi ya humo tulimomutaja. Wa aqallu aljahri, na uchache wa kujihirisha, binisbati rajuli, kwa swala ya mwanamme. Wa aqallu aljahri binisbati lirajuli, uchache wa kujihirisha. Kujihirisha ndio huko kusoma kwa sauti kwa swala anayosali mwanamme. An yusmi'a man yalihi, ni kumsikilizisha yule aliye karibu yake, ala fardhin, kwenye swala ya faradhi. Annahu mutawassitu sam'i, huu ni usikilizishaji wa wastani. Anasoma mtu kisomo chake kwenye swala yake, sauti anayoweza kuisikia mtu aliye jirani naye. Huo ndo uchache wa kujihirisha. Wajahru almar'ati, na kujihirisha kwa mwanamke, alkafi laha bitahqiqi sunna, ajisikilizishe mwenyewe tu kutokana na kumbukumbu au nukuu za sunna. Antusmia nafsaha, mwanamke asome kwa sauti ambayo anaweza akajisikia mwenyewe tu pale anaposoma, isiwe sauti ambayo itapaa wakasikia na watu wengine. Wayajibu iktisaruha ala dhalika, na ni wajibu mwanamke asome hivyo. In kanat tusalli fi hadarati rajulin ajnabi, akiwa anasali mahala panapo wanaume kando, wanaume wasiomuhusu ambao wanaweza kumuoa. Kama anasali mahala kwenye watu, hatakiwi kabisa sauti yake isikike. Khashyata alfitnati bisimai sautiha, hatakiwi atoe sauti yake kwa kuogopa fitna, kwa kusikikwa sauti yake. Baada qiraati al-Fatiha, baada ya kusoma alhamdu, kisomo chingine asome ajisikie mwenyewe tu, asisikie mtu mwingine. Rawal Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inayotokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala ahadukum, atakaposema mmoja wenu. Wa fi riwayatin inda Muslimin, na katika hadithi nyingine ambayo imesimuliwa na Muslim, fi salati, yani kuna maneno kwenye Bukhari, idha qala ahadukum fi salati, idha qala ahadukum, hii kwa Bukhari. Lakini kwenye hadithi kama hii aliyosimulia Muslim kuna ziada ya maneno fi salati, idha qala ahadukum fi salati, atakaposema mmoja wenu kwenye sala, amin, yani baada ya suratul Fatiha, dua yake ya mwisho, tumeambiwa ni sunna kusema amin, taamin. Sasa mmoja wenu anaposema amin, waqalatil malaikatu fi samai amin, na malaika mbinguni nao pia huwa wanaleta taamin, wanasema amin. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, kwa hiyo wanawafikiana mmoja wao kwa mwingine. Binadamu akisema amin na malaika wanaleta taamin, wanasema amin. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwanadamu huyu Ambaye taamini yake itawafikiana na taamini ya malaika, anasamehewa makosa yaliyotangulia kabla yake. Warawa al-Bukhari wa Muslim, na amesimulia hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi hii imesimuliwa na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu kasema, idha amana al-imamu fa aminu, imamu akisema amin na nyinyi maamuma ndo mseme amin. Idha amana al-imamu fa aminu, imamu akileta amin na nyinyi maamuma ndo mlete amin, kwa sababu hatutakiwi kumtangulia imamu kwenye tendo lolote ndani ya sala, iwe la kitendo cha kufanya au la maneno. Kwa hiyo hata hii amin, imamu kasoma alhamdu mpaka kamaliza, yeye ndo anaanza taamin na sisi tunafuata baada yake. Kwa hiyo idha amana al-imamu, kwa mujibu wa Abu Huraira, imamu akileta taamin fa aminu, na nyinyi maamuma leteni taamin. Fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaikati, kwa sababu yule ambaye taamini yake itawafikiana na taamini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa makosa yake yaliyotangulia. Qala Ibn Shihab Zuhri, amesema mwanachuoni Ibn Shihab Zuhri, huyu ni ahadu ruwati alhadithi, ni mmoja katika wapokezi au wasimuliaji wa hadithi. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, hayo ndo maneno ya Ibn Shihab Zuhri, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema amin. Wa qawluhu idha amana, na kauli yake anapoleta hiyo taamin, ai maana yake arada taamin, anakusudia kuleta taamin. Waqad faragha min alqiraa, kwa maana kishamaliza kusoma suratul Fatiha. Akishamaliza suratul Fatiha, wala dhalin, mwisho ndo analeta taamin. Fayuaminu alma'mum, Mtume akileta taamin na maamuma ndo walikuwa wanaleta taamin zao, na wao wanaitikia amin. Wayakunu taaminahu, inakuwa ile amini ya Mtume muqaranan litaamini limami, hapana. Fayuaminu alma'mum, Mtume akileta amin na maamuma wanaleta amin. Wayakunu taaminahu, kwa hiyo inakuwa ile taamini yake Mtume muqaranan litaamini limami, inakuwa taamini ya mtu maamuma kila mmoja wao inaambatana na taamini ya imamu. Lianna taamina al-imam, lianna taamina al-ma'mumi, kwa sababu ile amini ya maamuma liqiraati al-imam, ambayo inatokana na kisomo cha imam, la taaminahu, haiwi taamini yake yeye. Kwa hiyo maamuma wanasikiliza kisomo, akimaliza imamu akileta taamin, na wao ndo wanaleta taamin. Waqad dalla ala dhalika ma jaa fi riwayatin, dalili ya hilo ni maelezo yaliyokuja kwenye riwaya, yani hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha qala al-imamu, atakaposema imamu, ghairi al-maghdubi alayhim wala dhallin, yani ndo mwisho wa suratul Fatiha. Faqulu amin, nyinyi maamuma semeni amin. Fa innahu, kwa sababu mawafaqa qawluhu qawla almalaika, mtu yoyote kauli yake katika kuleta taamin atakayewafikiana na kauli ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo husamehewa makosa yake yaliyotangulia. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Sala, babu jahrul imami bitaamin, mlango unaozungumzia imamu kujihirisha taamin. Wa babu jahrul ma'mumina bitaamin, na mlango mwingine Kujihirisha kwa maamuma taamin baada ya Fatiha. Ni hadithi nambari 747 na 749. Na kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Sala, babu tasbihi wa tahmidi wa ta'min, mlango unaozungumzia tasbihi kwenye sala, tahmidi kwenye sala na ta'min kwenye sala. Tasbihi ni zile tasbihi tunazozisoma kama kwenye rukuu na sijida. Tahmidi ni zile pahala ambapo tunamsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ta'min ni kusema amin. Kwa Muslim ni hadithi ya 410. Wajaa fi hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, pia imekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu inda Abi Daud wa Ibn Majah. Hadithi hiyo nyingine ya Abu Huraira ameisimulia muhadith Abu Daud na Ibn Majah. Qala Abu Huraira kwenye hadithi hiyo kasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha tala ghairi almaghdubi alayhim wala dhallin, anaposoma suratul Fatiha mpaka akafika ghairi almaghdubi alayhim wala dhallin, qala amin. Mtume kwanza alikuwa mwenyewe husema amin, hata yusmi'a man yalihi min as-safi al-awwal. Amini yake mtume wanaisikia walio karibu naye katika safu ya mwanzo. Wazada Ibn Majah, na Ibn Majah akazidisha maneno. Ibn Majah akasema fayartaju biha almasjid, akileta taamini yake mtume msikiti unavuma, bila shaka utavuma kwa taamini za maamuma, yani taamini almu'minin, unavuma kwa taamini za waumini mle ndani. Yeye yake inasomwa kwa sauti ambayo watu wake wa karibu wanaisikia, lakini wanaisikia na wao wanaleta taamini zao. Kwa hiyo msikiti unavuma kwa zile amin za maamuma. Hadithi hii kwa Abu Daud iko kwenye kitabu Sala, babu taamin waraa al-imam, kaiweka kwenye mlango taamini zinazoletwa nyuma ya imamu, maamuma wanasema amin. Ni hadithi nambari 934. Na kwa Ibn Majah hadithi hii iko kwenye kitabu kinachoitwa Iqamatu Salah. Iqamatu Salah jina la kitabu, mlango ndani ya kitabu hicho aljahru bi amin, aljahru bi amin, kujihirisha yani kusoma kwa sauti amin. Ni hadithi nambari 853 kwa Ibn Majah. Tunaendelea na sunna wa qira'atu surati ba'da al-Fatiha. Ni sunna ya pambo la sala qira'atu surati ba'da al-Fatiha, kusoma sura baada ya al-Fatiha. Baada ya alhamdu ni sunna kusoma ma tayassara min al-Qur'an. Kwenye maelezo huko chini namba 1 amesema hii sura baada ya al-Fatiha fi rak'ataini al-awwalaini, inasomwa kwenye rakaa mbili za mwanzo, kwenye swala yenye rakaa zaidi ya mbili. Hizi rakaa mbili tu ndo zinajihirishwa sauti. Dalla ala dhalika hadithan, dalla ala dhalika ahadithun, linaloonyesha dalili kwamba rakaa za mwanzo tu ndo inasomwa sura. Ziko hadithi nyingi tu. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Qatada radhiyallahu anhu, ni hadithi ambazo amezisimulia Bukhari kwenye kitabu chake na Muslim kwenye kitabu chake. Asili ya hadithi hizo ametoa sahaba Qatada radhiyallahu anhu. Amesema Qatada, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yaqra'u bi ummi alkitabi wa suratin minha, alikuwa anasoma alhamdu, ndo inaitwa ummul kitab, akisha anasoma na sura nyingine. Fi rak'ataini alawwalaini, kwenye rakaa mbili za mwanzo, min salati dhuhri wa salati al-asri, kwenye sala ya adhuhuri na sala ya alasiri. Wa fi riwayatin, na imekuja katika riwaya nyingine, wayafalu dhalika fi salati subhi, alikuwa anafanya hivyo Mtume kwenye sala ya asubuhi pia. Baada ya suratul Fatiha anasoma na sura nyingine. Ma sabaqa min ahadith aljahri bilquran, pamoja na hadithi zilizotangulia huko nyuma tulizozipita zinazozungumzia kujihirisha, yani kusoma kwa sauti Qur'ani baada ya suratul Fatiha. Hadithi hii ambayo tumeambiwa ameitoa Qatada, kwa Bukhari iko kwenye Sifatu Salah, kitabu Sifatu Salah, mlango idha sami'a al-imamu al-aya, idha asma'a al-imamu al-aya, imamu anaposoma kwa sauti aya ikasikikwa na watu wengine. Wababu, na pia hadithi hii iko kwenye mlango unaoitwa yatulu fi rak'ati al-ula, hurefusha sura, hurefusha kisomo katika rakaa ya mwanzo. Kwa Bukhari iko hadithi nambari 745 na 746. Kwa Muslim hadithi hiyo ya Qatada iko kwenye kitabu Salah, mlango alqiraatu fi dhuhuri wal asri, kisomo kinachosomwa kwenye sala ya adhuhuri na alasiri, bila shaka ni kisomo baada suratul Fatiha. Kwa Muslim ni hadithi ya 451. Wala yaqra'u al-ma'mumi ghaira al-Fatiha fi salati al-jahri, fi salati al-jahriya, maamuma hasomi sura baada ya al-Fatiha kwenye sala za kujihirisha, yani sala zinazosomwa kwa sauti. Maamuma atasoma suratul Fatiha kwa wakati wake, lakini baada ya kusoma Fatiha hasomi sura nyingine. Sura anasoma imamu, maamuma wanasikiliza ujumbe uliomo kwenye sura hiyo. Na kwa nini inasemwa hivyo maamuma hasomi? Kuna uthibitisho wa hadithi lima rawahu Abu Daud, hadithi aliyoirawi Imamu Abu Daud wa ghairuhu, na muhadithina wengine. An Mahmud ibn Rabi', hadithi hii imesimuliwa na Mahmud ibn Rabi'. An Ubada ibn Samit, inatokana na sahaba anaitwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhuma. Qala, Ubada ibn Samit kasema, kunna khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi salati alfajri, sisi tulikuwa maamuma nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye sala ya alfajiri. Faqaraa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume akasoma sallallahu alayhi wasallama. Fathaqulat alayhi alqiraa, kisomo kikamchachia. Thaqulat alayhi ni kwamba kuna sehemu unasoma hata kama umehifadhi, lakini ukaja ukapitikiwa ukawa huna uhakika hapa ni hivi ni hivi. Kwa hiyo kasoma Mtume baada salati subhi au salatu alfajiri, fathaqulat alayhi, kisomo kikamchachia. Falamma faragha qala, alipomaliza sala yake baada ya kusha kutoa salamu, akasema Mtume, la'allakum taqra'una khalfa imamikum, inaonyesha na nyinyi maamuma mnasoma visomo nyuma ya imamu wenu. Yani imamu anasoma na nyinyi mnasoma, mpaka imamu mnamchanganya. Qulna naam, tukamwambia ndiyo. Wewe ukisoma na si kila mtu anasoma sura yake. Mtume kawaambia, la'allakum taqrauna khalfa imamikum, inaonyesha nyinyi mnasoma nyuma ya imamu wenu. Qulna naam, tukamwambia naam, tunasoma. Hadha ya Rasulullah, tunasoma kama ambavyo tunakuona na wewe unasoma ya Rasulullah. Qala la tafalu, msifanye hivyo, kasema Mtume, nyinyi maamuma msisome imamu akiwa anasoma sura, illa bifatihatil kitabi, nyinyi mnatakiwa msome alhamdu tu. Imamu ndiyo kasoma alhamdu na nyinyi maamuma msome alhamdu, lakini baada ya alhamdu msisome chengine nyuma ya imamu. Fa innahu la salata liman la yaqra'u biha, Kwa sababu Al-Fatiha lazima muisome, kwa sababu mtu asiisoma suratul Fatiha hana sala. Mtume mwenyewe huyo kawaambia, mnanichanganya, ina maana mimi nikisoma na nyinyi mnasoma? Wakasema ndiyo, tunasoma kama unavyosoma. Akawaambia msifanye hivyo zaidi ya suratul Fatiha, kwa sababu suratul Fatiha lazima muisome. Fa innahu, kwa sababu la salata liman lam yaqra biha, asiyeisoma suratul Fatiha mahala pake hana sala. Wa fi riwayatin, na imekuja katika mapokezi mengine au katika riwaya nyingine, fala taqra'u bi shay'in min alqur'ani, nyinyi maamuma msisome chochote katika Qur'ani. Idha jahartu, napojihirisha mimi kisomo, illa bi ummi alqur'ani, nyinyi mnatakiwa msome alhamdu tu basi, msijihirishe chochote isipokuwa alhamdu. Hadithi hii kwa Abu Daudi iko kwenye kitabu Sala, babu mlango man taraka alqira'ata fi salatihi, mtu mwenye kuacha kusoma katika sala yake, bifatihati alkitabi alhamdu. Kuna mlango Abu Daudi kaweka mtu anayeacha kusoma alhamdu kwenye sala yake. Yule anasema ya imamu inatosha. Hadithi hiyo kwa Abu Daudi ni nambari 823 na 824, au iko kwenye kitabu hicho cha Abu Daudi, Sunan Abu Daudi, kwenye ukurasa wa 823 na 824. Na kwa Tirmidhi hadithi hii iko kwenye kitabu Sala, babu mlango majaa fil qiraati khalfa al-imam. Mlango unaitwa majaa, maelezo yaliyokuja fil qiraati khalfa al-imam, kuhusiana na kusoma sura nyuma ya imamu. Kwa Tirmidhi iko ukurasa wa 311. Waqala, na Tirmidhi kasema hadithun hasanun, hii ni hadithi hasan, daraja yake ni hasan. Hadithi hii pia ameisimulia kwenye kitabu chake Imamu Nasai. Kwa Nasai iko kwenye kitabu Liftitahi, kitabu Liftitahi, kitabu cha ufunguzi, babu mlango qiraatu ummi alqur'ani khalfa al-imam, kusoma alhamdu nyuma ya imamu, fima jahara bihi al-imam, kwenye sala ambayo imamu kaijihirisha. Yani imamu kashaisoma Fatiha kwa sauti na maamuma aisome pia. Kwa Nasai iko ukurasa nambari 920. Tunaendelea na sunna nyingine katika sunna za hayati sala, katika sunna ambazo ni pambo la sala, watakbiratu inda raf'i wal khafdhi, zile takbiratu ambazo huitwa takbiratu lintiqalat. Watakbiratu ni sunna kuleta zile takbiri inda raf'i wal khafdhi, wakati wa kunyanyuka na kuinama, kuja juu na kwenda chini. Takbira zinazoonyesha unahama kwenye kitendo kimoja unaenda kwenye kitendo kingine. Takbira zile ni sunna katika swala. Ametuwekea namba moja hapa maelezo yake. Rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inayotokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, annahu Abi Huraira yeye kana yusalli bihim, alikuwa ni imamu anawasalisha watu. Kana yusalli bihim, Abu Huraira alikuwa anawasalisha watu. Fayukabbiru kullama khafadha, alikuwa kila akiinama analeta takbir, wa rafaa, na akinyanyuka analeta takbir. Bimaana akiondoka kwenye kitendo kimoja kwenda kitendo kingine anaondoka kwa takbir. Fa idha nsarafa, akimaliza, qala, alikuwa anasema inni la ashbahukum salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi imamu wenu hivi mnavyoniona na swali hivi nafanana zaidi kuliko nyinyi na swala aliyokuwa anaifanya Mtume.
Hivi ninavyofanya mbele yenu ndivyo alivyokuwa anafanya Mtume. Inni la ashbahukum salatan, mimi ninafananisha zaidi kuliko nyinyi sala, bi rasulillahi, kufananisha na sala aliyokuwa akiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Bukhari, hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Sala, kwenye mlango innama takbiru fi rukui, hakika takbiri iko kwenye rukuu. Yani ukitoka kwenye qiyam unakwenda kwenye rukuu, unaondoka hapo kwenda huku kwa takbiri. Ni hadithi nambari 752. Na kwa Muslim hadithi hii iko kwenye kitabu Sala, kwenye mlango ithbatu takbiri fi kulli khafdin wa raf'in, uthibitisho wa mtu kuleta takbiri kila anapoinama na anaponyanyuka, fi salati, kwenye sala. Ni nambari 392. Hapa chini kaweka kwenye mabano maelezo yaliyomo kwenye hiyo hadithi ya Abu Huraira iliyozungumzwa hapo juu. Kuna maneno kana yusalli bihim, yusalli bihim. Sasa hiyo bihim anaifafanua, yani bi ashabihi, alikuwa akawasalisha watu wake, watu aliokuwa nao anaishi nao zama zake. Hii bila shaka ilikuwa ni baada ya kufa Mtume. Kwenye eneo lilokuwa anaishi Abu Huraira, yeye ndo alikuwa imamu wao. Kwa hiyo hata sisi tukitaka kumchagua imamu tunaambia salli bina imaman, ustazi tuswalishe. Kwa hiyo Abu Huraira kana yusalli bihim, alikuwa anawasalisha. Na kuna maneno khafdun wa raf'un, khafdun wa raf'un, anayatolea ufafanuzi, yani nazala lirukui au sujudi au qiyamu minhuma. Alipokuwa khafdun ni kushuka kutoka juu ukenda kwenye rukuu au kwenda kwenye sujudi, kule kuporomoka kwenda chini ndo kunaitwa khafdun. Na raf'un qama minha, kasimama kutoka kwenye rukuu kaja kwenye itidali, au kutoka kwenye sujudi akaja kwenye kitako. Humu mote mnaletwa takbiri. Na neno insarafa, yani intaha min salatihi, alipomaliza sala yake. Insarafa yani intaha min salatihi, alipomaliza sala yake. Jambo jingine lililo sunna katika sala, wa qawlu samia Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, kusema samia Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu, na kusema hivyo ni sunna. Namba 2 chini hapo kaweka maelezo, undhur hashiyata thalitha sahifata 62, angalia kwenye maelezo ya tatu, nambari 3 kwenye ukurasa wa 62, ukurasa wa 62 nyuma huko tulikopita, utaona ufafanuzi wa hii kusema samia Allahu liman hamidahu. Jengine katika suna, wa tasbihu, na kuleta tasbihi fi rukui wa sujudi, kwenye rukuu na sujuda. Tunasema kwenye rukuu subhana rabbiyal azim, na tunasema kwenye sujud subhana rabbiyal a'la. Hizo ndo tasbihi za kwenye rukuu na sujud. Kaweka maelezo hapo chini, anasema an Hudhaifa radhiyallahu anhu, imesimuliwa na sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, qala, kasema sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata layla, nilisali na mtume sallallahu alayhi wasallam usiku mmoja. Wafihi, na katika maneno hayo ya Hudhaifa aliyoyazungumza, kasema mengi yani, lakini katika maneno mengi aliyosema kuna maneno kasema thumma rakaa, halafu mtume akarukuu, fajaala yaqulu, akawa anasema kwenye rukuu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Fakana rukuuhu nahwan min qiyamihi, na rukuu yake mtume ilikuwa inafanana na qiyam chake, yani muda anaokaa pale kwenye rukuu unafanana na muda aliyoutumia kwenye qiyam. Kwa hiyo alipokuwa kasimama anasoma sura, pengine baada ya alhamdu kasoma walmursalati urfa, basi ule muda anaoutumia kwenye qiyam kwa kusoma suratul Fatiha na sura, na akija kwenye rukuu anakaa muda kama ule. Sio kama sisi kudonoa tu Allahu Akbar, sami Allahu liman, anakaa kidogo kwenye rukuu yake kwa muda unafanana na aliyoutumia kwenye qiyam. Thumma sajada, halafu Mtume akasujudi. Faqala, akasema kwenye sijida yake, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu, na inakuwa sijida yake qariban min qiyamihi, inakurubia na muda aliyosimama. Kwa hiyo muda anaotumia kwa qiyamu, akaja kwenye rukuu, rukuu yake inakaribiana na muda ule wa qiyamu. Na akija kwenye sujud, sijida yake inakaribiana na muda aliyokuwa kwenye qiyamu. Hadithi hii kwa Muslim iko kwenye kitabu Salati Musafirin wa Kasriha, sala ya wasafiri na ruhusa yao ya kupunguza sala. Ni mlango kwenye kitabu chake kaweka huko. Ni kitabu cha, katika kitabu chake kikubwa kuna vitabu vidogo vidogo hivi. Mlango kwenye kitabu hicho unaitwa Istihbabu Tatwili alqiraati fi salati llaili, kupendezeshwa kurefusha kisomo kwenye sala za usiku, nambari 772 kwa Muslim. Kwa Abu Daud iko kwenye kitabu Sala, babu raf'i yadaini ala rukbataini, mlango unaozungumzia raf'ul yadaini, kunyanyua mikono miwili, ala rukbataini, juu ya magoti mawili, nambari 874. Hiyo ni kwa Abu Daud. Tukitoka kwenye tasbih, kuna wad'u al-yadaini ala al-fakhidhaini fil julusi, ni kuweka mikono miwili juu ya mapaja mawili unapokuwa kwenye kitako, kama kile kitako baina ya sijida mbili au kitako cha tahiyatu ya kwanza au tahiyatu ya pili. Vile ukikaa kitako, mikono yako miwili inakuwa juu ya mapaja mawili. Wad'u al-yadaini, kuweka mikono miwili, ala al-fakhidhaini, juu ya mapaja mawili, fil julusi, unapokuwa kwenye hali ya kitako. Yabsutu al-yusra, mkono wa kushoto unaunyoosha, unaukunjua. Wa yaqbidu al-yumna, na mkono wa kulia unaukunja. Yani juu ya paja mkono wa kushoto umeuweka hivi, vidole vimekunjuka, lakini juu ya paja la kulia mkono wa kulia unauweka vidole ukiwa umevikunja. Illa almusabbaha, isipokuwa kidole cha musabbaha ni hichi cha shahada. Fa innahu yushiru biha mutashahidan, hichi kidole cha shahada huwa anakikunjua kukiashiria yule aliyekaa tashahudi. Waliftirashu fi jamii aljalisati, ni sunna kukaa kikao cha iftirashi kwenye vitako vyote anavyokaa mtu kwenye sala, anakaa kikao cha iftirashi. Watawarruku fil jalsati alakhira, na anakaa kikao cha tawarruk kwenye kikao cha mwisho. Kuna mambo mawili hapa. Tunaambiwa kukaa kikao, mikono yetu iwe juu ya mapaja. Mkono wa kushoto unakunjuliwa wote, vidole vinakunjuka. Mkono wa kulia vidole vinakunjwa, isipokuwa cha shahada. Maelezo yake namba 4 huku chini kasema, rawa Muslimun ani Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuna hadithi ameisimulia Muslim inatokana na sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, fi sifati julusi sallallahu alayhi wasallam, kwenye sifa ya kikao chake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Umar kasema, kana idha jalasa fi salati, Mtume alikuwa akikaa kwenye sala yake, wadaa kaffahu al-yumna, huweka kiganja chake cha kulia, Ala fakhidhihi al-yumna, kwenye paja lake la kulia. Wa qabada asabi'ahu kullaha, na vidole vyake vyote huvikunja. Wa ashara biisbi'ihi allati tali al-ibham, lakini hukunjua kidole chake kilicho jirani na gumba. Ibham ni hili gumba, na kidole kilicho jirani na gumba ni hiki. Anakunja vidole vyake vyote isipokuwa cha shahada hukinyoosha. Wa wadaa kafahu al-yusra, na Mtume alikuwa huweka kiganja chake cha kushoto ala fakhidhihi al-yusra, kwenye paja lake la kushoto. Hadithi hii kwa Muslimu iko kwenye kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi as-Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusalia. Babu sifati al-julusi fi salati wa kaifiyati wad'i al-yadaini, mlango wa sifa za kikao kwenye sala na namna ya kuweka mikono miwili ala al-fakhidhaini, kwenye mapaja mawili. Kwa Muslim hii ni hadithi ya 580. Na kwa kumalizia darsa yetu ya leo, anaelezea namna ya kukaa hicho kitako, namna ya kukaa. Waliftirashu fi jamii aljalisati, ni sunna kukaa kikao cha iftirashi kwenye vikao vyote. Watawarruku fil jalsati alakhira, na ni sunna kukaa kikao cha tawarruk kwenye kitako cha mwisho. Iftirash ni kule kukaa ukaukalia mguu wako wa kushoto. Kwa hiyo vikao vyote unaukalia mguu wako wa kushoto na mguu wa kulia umeunyoosha kwa nyuma. Na tawarruk ni miguu yako yote miwili kuitengua ukakalia tako lako la kushoto. Hii ndio inaitwa tawarruk. Kwa hiyo hii hukaliwa kikao cha mwisho tu peke yake. Vikao vyote unakaa iftirash kuukalia mguu wako wa kushoto, na kikao cha mwisho ndo unakaa tawarruk kwa kutengua miguu yako miwili ukakalia tako lako la kushoto. Maelezo yake huko chini namba 5, dalla ala sunna, dalla ala sunniya, dalili ya sunna ya hicho kikao. Marawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyosimulia Bukhari, an Abi Humaid as-Sa'idi, imesimuliwa na sahaba Abi Humaid as-Sa'idi radhiallahu anhu, qala, amesema ana kuntu ahfadhakum li salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mimi nimehifadhi zaidi namna ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko nyinyi. Wafihi, kasema mengi huyu bwana Abi Humaid, lakini katika maneno yake mengi aliyosema kasema hivi, anataka kuchukua nukta ya kuthibitisha hili la kitako tu. Fa idha jalasa fi rak'atayn, Mtume akikaa katika rakaa mbili, yani kitako baina rakaa mbili, jalasa ala rijlihi al-yusra, huukalia mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-yumna, na huunyoosha mguu wake wa kulia. Wa idha jalasa fi rak'ati al-akhira au fi rak'ati al-akhira, akikaa kile kikao cha mwisho, qaddama rijlahu al-yusra, huutanguliza mguu wake wa kushoto, wa nasaba al-ukhra, alafu akaunyoosha juu yake mguu wake wa kulia, wa qa'ada ala maq'adatihi, akakalia makalio yake. Qadama rijlahu al-yusra, maneno yaliyoko kwenye hadithi maana yake min tahti rijlihi al-yumna, huweka mguu wake wa kushoto chini ya mguu wake wa kulia, almansuba, mguu wa kulia ambao umenyoshwa. Mguu wa kushoto unakuwa chini, wa kulia unakaa juu yake, anajitengua, anakalia tako lake moja. Wa inda Muslim, na hadithi hii ilivyo kwa Muslim, an Abdullah ibn Zubair, Muslim amepokea hadithi kama hii, lakini imesimuliwa na msimuliaji mwingine Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma akasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha qa'ada fi salati, anapokaa kitako katika sala, ja'ala qadamahu al-yusra, hujalia ule mguu wake wa kushoto, baina fakhidhihi wa saqihi, baina ya paja lake Na muundi wake, yani ndo chini ya mguu wa kulia. Wa farasha qadamahu al-yumna, na huunyoosha mguu wake wa kulia. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Sifatu Sala, kwenye mlango Sunnatul Julusi fi Tashahudi, sunna ya kitako kwenye tahiyatu, ni nambari 794. Na hadithi hii kwa Muslim iko kwenye kitabu Al-Masajidi wa Mawadhi'us Salah, kitabu cha misikiti na sehemu za kusali, kwenye mlango Sifatul Julusi fi Salah, sifa ya kitako kwenye sala, nambari 579. Kwa leo inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea na wataslimatu thaniyatu, na salamu ya pili. Ile salamu ya kwanza tumeshasoma ni faradhi, salamu ya pili ndio inakuwa sunna min hayati sala. Kwa leo tunaweka hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Kuna maswali mawili. Kama ibadhi wao wanakuwa hawatoi shahada. Sasa hii imethibiti. Na swala la pili, ikiwa ni swala rakaa mbili, unakaa kikao gani?
Naam.
Swala la kwanza, kama ibadhi wanakuwa hawatoi shahada wala hawafungi mikono.
Ndio.
Na swali la pili, ikiwa ni swala rakaa mbili, unakaa kikao gani?
Ukiswali rakaa mbili hakuna tahiyatu ya kwanza. Rakaa mbili ndo sala imekwisha. Kwa hiyo ni tahiyatu ya mwisho, ile ni wajibu. Limetosha hilo jawabu. Swala ya asubuhi ina rakaa mbili tu, kwa hiyo haina tahiyatu ya kwanza, na rakaa mbili zake zote unajihirisha kisomo, haina cha kujihirisha na sehemu nyingine zikawa kimya, ni mbili tu. Kwa hiyo kile kitako cha sala ya asubuhi ni kimoja ambacho ni wajibu. Umenifahamu? Suala la maibadhi hili we unajua kwamba kuna tofauti ya madhahibu, na wao wana vitabu vyao, wana wanachuoni wao, wana hadithi zao, kama hivi unavyosema. Hichi tunachosoma sio cha maibadhi, kwa hiyo usiunganishe na linki nyingine. Ni masala ya ikhtilafu, yapo zamani, na wao wana hoja zao, wanasomeshana kama hivi tunavyosomeshana. Hichi ni kitabu cha Masunni. Ibadhi ni watu wenye taratibu zao, wana vitabu vyao, wana wanawachuoni wao, wana masadiri wanazochukua. Na
Shehe amesema kikao, amesema ile sala rakaa mbili kikao gani unakaa? Manake sasa hivi kuna wengine wanasema kwamba kikao hichi cha kukalia hivi cha juu, wanasema hichi kikao hichi si sahihi.
ndo namaanisha ile rakaa mbili za swala ya asubuhi ni sawa sawa na rakaa ya nne kwa swala nyingine ya rakaa nne. Kwa hiyo kitako kile ni wajibu cha mwisho, unakaa mkao ule wa kikao cha mwisho, tawarruk. Nimejibika sha. Swala ya asubuhi tahiyatu yake unakaa tawarruk, kwamba ndo ya mwisho. Au bado sijaeleweka? Kama hujaridhika hivi tayari. Haya, inshallah.
Kwa shehe ongezee kidogo, maana wamekuja watu sasa hivi wanasema hicho kikao hicho katika rakaa mbili ziwe za faradhi za sunna, kikao hicho hakifai kabisa. Sasa ndio maana swali lake liko hapo.
Unasema?
Wamekuja watu sasa wanasema ikiwa ni rakaa mbili za faradhi, labda tuseme swala asubuhi au ni sunna, wanasema kikao hichi hapa ambacho cha kumalizia cha mwisho, sema hichi hakifai, kingine kikao cha kawaida.
Akifaa.
Wamekuja sasa hivi tu hapa, ndio maana kashia anauliza swali hili.
Hayo ni mambo ya ikhtilafu ya wanawachuoni. Siku hizi watu wana madrasa nyingi, madaris ni nyingi, na kila mwalimu na madrasa yake anakuwa anatengeneza wanaita manahiji. Kwa hiyo kwa manhaji yetu sisi tunafata hivi, na kwa manhaji yetu sisi tunafata hivi. Mimi nasoma kama kilivyoandikwa hichi kitabu alivyoandika Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.